Yule unayempenda muhurumie jamani. Unaanzaje kunyanyua mkono kwa yule ambaye unampenda jamani, eh? Unaanzaje kumtia kikwenzi kwa yule unayempenda? Unaanzaje kwa yule unayempenda jamani, eh? Inakuwaje tunashuhudia kwa wale wanaopendana wanafikia hatua hii ya kupigana? Na ndio maana sisi leo wanajopo tunauliza, je, kipigo katika ndoa, ndoa bila vipigo inawezekana? Tujuze hapa mwanajopo nambari 1, wewe uliyepo nyumbani ni 0763809770, 0763809770. Na hii ni kwa nini tumekuja nayo David?
Ya, tumekuja nayo kwa sababu swala la vipigo kwenye ndoa limekuwapo, lakini ni swala ambalo jamii kwa pamoja inaliangalia kwa jicho la tatu. Lakini kwa hivi karibuni, pengine zamani vipigo vilikuwa vikitokea linakuwa ni swala la ndani ama na masikio ya majirani kidogo, lakini sasa hivi inapotokea kipigo, basi utashangaa kwenye mitandao ya kijamii mambo yameenda huku, yameenda huku, huyu anaonyesha kovu hili, huyu anaonyesha hili, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Sasa tunajiuliza katika zama hizi, katika maisha haya ambayo tunaona ndoa ndio ama familia ndio msingi wa jamii na kila kitu. Je, vipigo, ndoa inaweza ikawepo bila kipigo?
Ndio, ndoa bila vipigo inawezekana.
Inawezekana.
Tayari tunao wanajopo. Nambari 1 tumekuambia ni wewe, 0763809770 kwa njia ya WhatsApp, 0763809770. Tujuze hapa, je, ndoa bila vipigo inawezekana?
Ndoa
Na tupe sababu ambazo zinasababisha watu kuwapiga wenza wao kwenye ndoa.
ndio.
Sasa mabibi na mabwana, tunawaleta kwenu wanajopo tulionao hapa studio. Naomba tuwapigie kwanza makofi. Tumefurahi kuwa na nyinyi asubuhi ya leo.
Asante.
Haya, tunaye mwanajopo nambari 2, si mwingine ni
Dr. David Mapunda, tutaungana naye kwa njia ya mtandao.
sawa.
Lakini kwa upekee kabisa tunaye Mama Victor, huyu ni mshauri wa masuala ya ndoa na familia. Karibu sana Mama Victor.
Asante, karibu sana. Tumefurahi kuwa na wewe kwa wakati mwingine.
Asante.
Mama Victor, niseme shikamoo mama.
Asante. Karibu.
Ashinde kwanza kunipea hapa vipande vyangu.
Vidonge vyako.
Shikamoo mama.
Marahaba za asubuhi.
Shikamoo mama mkwe.
Sawa kabisa. Umejuaje?
Una kijana nyumbani.
La, watatu.
Watatu. Asante sana. Na kuna binti?
Nitakuwa na nidhamu leo.
Binti
Okay, sawa.
Sawa.
ameshaolewa yani.
Asante sana.
Haya.
Na tunaye
Tunaye mwanajopo mwingine, si mwingine ni
Bi Mariam Mlembele, huyu ni mkurugenzi wa Women of Substance, taasisi inayosaidia wanawake waliopitia ukatili kwenye ndoa. Karibu sana.
Asante sana Bi Mariam, karibu sana. Kwa hiyo
Asante.
Ndio.
ni mwanamke wa shoka, mwanaharakati pia kutetea haki za wanawake.
Yeah, kabisa.
Kama mwanamke ana shida, leo tunaye. Itabidi uache mawasiliano ili kwa ajili ya kuwasaidia wengine.
Haina shida.
Haya, tunaye mwanajopo mwingine, si mwingine ni
Huyu ni ndugu Ernest Komba, rais wa shirika la wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa, Shiwa Chando.
ndio. Asante sana Bwana Ernest Komba, 1 in a million, eh?
Ndio. Yeah, kabisa.
Karibu sana Bwana Ernest Komba. Tunajua ni wachache, ni nadra wanatujuza kila siku kina Mama Victor, ni nadra sana wanaume kujitokeza na kuzungumza ukweli. Lakini kwa kuwa wapo leo utazungumza kwa niaba yao kwa yale ambayo umeyapata.
Yeah, kabisa. Yeah.
Mwanajopo nambari 1 ni wewe nyumbani, 0763809770. Tunauliza jamani, ndoa bila vipigo inawezekana? Na ni nini ambacho kinachangia vipigo kwenye ndoa? Ehe, tuanze nyundo yetu ya kwanza kwa nani?
Yeah, na tuanze Mama Victor, tuanze nayo. So ni mshauri hapa, utusaidie kutushauri na tuelewe kipigo. Kwa sababu kuna mtu anasema kipigo labda mpaka avimbe au afanyeje au kofi au nikikutishia yani tunaposema kipigo katika muktadha wa wanandoa tunakuwa tunamaanisha nini?
Kipigo ina maana ni kumnidhamisha mtu au kumwadhibu kwa ile hasira au kwa lile kosa unaloona nalo, unajipa haki ya kuwa kwamba suluhisho ili yakae sawa ni kipigo. Yaani mtu anayepiga ni mawili, aidha anamaliza hasira. Sio kila anayepiga ni suluhisho. Amekosa, hana njia nyingine, hana mbadala. Kwamba hasira ikimpanda tu, cha kwanza ni kofi. Yaani ndio wanasikia, yeye katulia kwanza. Alafu sasa nishakupiga njoo tuzungumze.
Okay.
Umeona? Lakini mwingine anafikiria ni kumwajibisha. Kwamba nikimpiga angalau matatu manne hivi, akili yake itakaa sawa. Lakini nataka tu niseme Kwa mtu anayenisikia awe wa zamani awe wa sasa, umeona tulivyoumbwa, tuliumbwa ndoa iwe starehe. Ukisikia mtu au neno linaongea kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu alimuweka bustani ya Edeni. Edeni ni kustarehe ama kupumzika. Sasa kwenye kustarehe na kupumzika kuna ngumi huko. Kwa hiyo kuna kitu tulipoteza, na kwa sababu tulipoteza, tunatakiwa tujifunze tulipotezea wapi, halafu turudishe.
Okay.
Ile inarudi, ipo inarudi, huwa inarudi, halafu utapiga tena.
Na hapo utusaidie. Kuna aina za vipigo?
Zipo aina nyingi tu baba. Mwingine anaweza anakupiga na mwiko, yani akupigi na kibao, anaona akikutoshi, anatafuta mwiko mzuri wenye ubapa mzuri mpaka unavunjika, anampiga mke hapo au anampiga mume.
Yaani
Sasa ila tofauti ya mume na mke ni hii: mwanamke kwa sababu anajihami na anaweza akajua mume anaweza akampiga, hutafuta vitu hatarishi.
Vya kurusha.
Anaweza akatafuta stuli akambonda nayo, sijui akatafuta sijui kitu, yani anataka nikimpiga limoja tu pale huyu baba asiamke. Lakini wapo wamama waliozaliwa mabondia toka tumboni, yani mabondia, yeye haogopi, haogopi hata
kwa hiyo si kipigo, ni kupigana sasa.
ndio kupiga. Kuna unajua, ngoja, yani amezaliwa,
Ndo.
Nitapiganaje na mtu ana misuli?
yani yeye yuko kama mwanaume, alafu sasa inatokea mmewe sasa na yeye ndani yuko kama mwanamke, yani hapendi ugomvi.
Ndio.
Wewe unafikia hapo nani atapigwa? Atakayepigwa ni mwanaume.
Na tujuze hapa Bwana Ernest, na tutakuja kwako dada. Nyie ndo mtupatie sasa hali jinsi ilivyo kwa sasa. Ernest, tupe kwa upande wako, upo na wanaume ambao wanapitia unyanyasaji katika ndoa zao. Tuangalie leo eneo hili la kipigo tu. Tunajua unyanyasaji upo aina nyingi. Tuangalie eneo hili la kipigo tu, hali ipoje? Tupatie picha hapa kabla tujaenda zaidi mbali.
Ni kweli tunaposema neno kupiga, ndugu zetu wale wa polisi wanasemaga neno shambulio la mwili.
Ndio.
Kwa hiyo kupiga maana yake inakuja ni kuzuru mwili. Kwa hiyo neno kupiga unaweza ukapiga kwa namna yoyote ile unayotaka wewe, iwe kwa kutumia viungo vyako vya mwili, iwe kwa kutumia silaha, iwe kwa kutumia hata maji ya moto, mtu anaweza akamwagia mwenzie. Hiyo nayo pia inaenda kwenye shambulio la mwili.
Ndio.
Kwa hiyo kupiga maana yake ni kama hivyo nilivyosema, shambulio.
Shambulio. Kwa upande wa wanaume sasa wanapitia hili kwenye jamii yetu hasa wa Tanzania.
Ni kweli kwa sababu si shirika hili la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa toka lilivyozinduliwa mpaka hivi leo tumetembea mikoa 14. Na uzuri wenyewe kwamba leo kwa sababu muda tu ndo hautoshi, lakini kila mkoa nina idadi yao wale wanaume ambao wameshapitia ukatili wa kijinsia.
Hasa kwenye eneo la kupigwa.
Kwenye kupigwa, idadi ya wanaume waliopigwa na wake zao ninayo hapa.
Naomba tusomee tafadhali.
Idadi tusomee kwa sababu hautaji majina yao.
Mimi nazungumza tu ile.
Ndio.
Ni 18,600.
Kwa mikoa minne.
Ambao mmetembelea mikoa 14.
I mean mikoa 14.
Mikoa 14 ambayo sisi tumeshapita tayari, ikiwemo Bukoba,
Okay.
10,000.
Singida na Arusha, na idadi yao iko hapa. Mbeya huko kama mnataka.
Tusaidie kwa sababu tuangalie.
Tuendelee. Bukoba ni 4,700 ambao ni wanachama waliojiunga na shirika kwa maana ya wale waliokatiliwa kabisa.
Okay.
Na Singida 3,800 hawa wameshakatiliwa kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunapowapokea ni lazima wachukulie maelezo.
Ndiyo.
Na wanajaza aina za ukatili walizopitia.
Arusha
Okay.
Arusha sasa kuna idadi kubwa, kuna karibu 13,000.
Arusha.
Arusha ndo kuna shida kweli kweli. Arusha hali ni mbaya sana watu.
Kwa maana hiyo 13,000 ni katika eneo la kupigwa.
Yaani tunachozungumzia ukatili wa
Ukatili
Ukatili.
kijinsia.
general, lakini kwenye kupigwa ndio
Okay.
Ya tumezungumza hao waliopigwa tayari tumeshasema hapa.
umejumuisha yote.
Okay.
Hawajawachambua mikoa.
18,600 ambayo wanaume wameshapigwa.
Okay.
Hao wamepigwa.
Na uzuri wenyewe kwamba mimi mwenyewe kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao, nilipokuwa tayari nimeanza zile harakati kipindi cha nyuma, waliona kumbe huyu bwana, kwanza waliniona ni mimi kama mwehu fulani, huyu inakuwaje huyu bwana anasema amepigwa na mkewe?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini mimi nilifanya vile kwa sababu niliona wenzangu wanayaficha.
Ndiyo.
Wanaume wengi wanapenda kuficha.
Swali.
Wanaficha ficha mambo, matokeo yake huko yakishakuwa makubwa, anatembea mkono umeshawekwa ogo, ndio anaanza kusema.
Ndio.
Sasa anasema wakati muda ushaenda, kashaumia sana.
Asante sana. Shukrani sana.
Okay.
Asante sana.
Ndio.
Mama Victor, ulisema utakuwa na swali kwake? Haya, lipumzishe tuende kidogo na kwa dada yetu Mariam naye azungumze hapa.
Hata mimi nitakuwa na swali.
Wenyewe wote mna maswali kwake. Mtapata nafasi.
Karibu sebuleni.
Uzuri hapa ni sebuleni.
Hapa ni sebuleni.
Kila mtu ana haki. Hata sisi mnaweza mkatuuliza. Dada Mariam, tupatie na wewe sasa uzoefu wako kwenye taasisi yako hii.
Okay. Yes.
Nini ambacho kinaendelea kwa wanawake? Na wanawake si ndio tuliowaona kwenye mitandao, wanakuja kwenye mitandao huku wana wekunduni, ameenda hospitali nini hivyo.
Unajua kwanza wanawake wengi wanapigwa wanasema, lakini kuna wale ambao hawasemi. Nimegundua kwamba wengi ambao hawasemi kwanza wako vijijini. Yaani vijijini kule siri, kwa nini usiseme? Yaani utaharibu ndoa yako. Yaani iko mjini watu wanasema na posti kwenye nini, lakini vijijini wengi wanaficha hizo siri zao hivyo na nini, lakini vipigo vipo. Yaani vipigo vipo, wanawake wanapigwa, wanaumizwa, mtu anakatwa kabisa hiki, yaani anakuwa hana hiki kiganja kabisa kimeshatolewa, na bado anarudi kwenye ndoa na anaishi kwenye ndoa yake kama kawaida, na mume utakuta anamtisha, anambia nitakukata tena na kingine. Yaani kwamba wao wanavumilia, wapo, lakini kuna wale ambao hawasemi, ila vipigo jamani vipo. Yaani vipigo vipo kwenye ndoa.
Asante. Kabla tujaendelea zaidi, naomba tupate simulizi zenu, tupate uzoefu wenu katika maeneo haya. Na wewe utatujuza Bwana Ernest, lakini dada Mariam, naomba na wewe utueleze ilikuwaje hadi ukaanzisha hii taasisi. Ulipitia changamoto yoyote katika eneo hili tunalozungumza hapa? Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa kweli nilishawahi kupita hizo changamoto, lakini pamoja na kupita kwenye changamoto kama hizo kwenye ndoa, mimi nilikuwa nasimama. Yaani sikubali. Yaani nimepita mpaka pale nilifika hatua nimesema hapa leo basi, na niliamua siku moja tu, niliamka asubuhi nikaona kwamba ni basi ni basi. Lakini nimepita. Katika kupita kwangu sijasimama tu kuwa mnyonge, nilikuwa nasimama peke yangu kwamba haiwezekani. Yaani wewe unanipiga haiwezekani, kwamba sikukubali. Nimepita. Na pamoja nilikuwa napita, lakini nilikuwa naona kuna marafiki zangu wa karibu ambao wameshaolewa, tumesoma wote. Niko ndani ya ndoa, mtu anakuja kuniambia, yani leo nimepigwa, ananiambia changamoto zake ambazo amepitia. Mwingine ni boyfriend tu anampiga, mwingine mchumba tu hajaingia hata kwenye ndoa akashapigwa. Kwa hiyo ile kupata mimi changamoto na ile kupokea changamoto kutoka nje kwangu mimi imenisaidia kuweza kufikiri kwamba hapa naweza nikafanya kitu ambacho kinaweza kuwakomboa wanawake wengine. Ndio maana nafanya hii, nimeweka hii taasisi kuweka awareness, dalili za ukatili wa kijinsia ni zipi, mtu afanye nini anapopitia changamoto kama hii, akashtaki wapi au aripoti wapi, vitu kama hivyo ndio mimi wanafanya.
Nini kikufanya wewe unaendelea kubaki? Maana unasema ikafikia siku moja ndo uka ignore.
Sikubaki, yani sikubaki. Ilipofika siku niliamka naona bwana, this is enough is enough, kwamba kuanzia leo it's over, sikubaki. Yeah.
Asante.
Messi, kidogo tu kwa Bi Mariam hapo tusaidie. Yaani swala la kipigo, yaani unakuwa umemwona mtu toka kwenye uchumba kwamba huyu anapiga au kipigo kinakuja tu baada ya mtu anaona ashakuoa bana, hapa tunaenda kwa sheria zangu, au inakuwa vipi?
Hapana. Mara nyingi kuingia kwenye ndoa unaweza usimjue. Yaani naweza nikasema vile wanaume wataalamu. Yaani yuko ana act as yuko very decent. Yaani mko mnaenda vizuri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka mnaingia kwenye ndoa ni huwezi kumjua, yuko humble. Sababu mtu mwingine hata ukiletewa kesi yake hapa amekuja pap, dada umepigwa, ukimwangalia mume wake unasema hapana, huyu hapigi. Yaani unaweza ukakataa, lakini ukishakaa ukimsikiliza kwa makini na wote wawili ukakaa nao unajua kwamba huyu mwanamume ni mkorofi. Yaani ni yule wa chini chini, unaweza usimjue mapema, ukaingia kwenye ndoa ukajikuta umeingia kwenye hiyo changamoto.
Huwezi kumuona katika ngazi ya uchumba bana, huyu ni mpigaji huyu.
Unaweza huwezi kumuona. Hapana. Kwa mfano unaweza ukaingia kwenye uchumba na ukakuta family, kwa sababu unapoingia kwenye uchumba tayari hata familia yake inakuwa tayari imeshajua.
Ndio.
Familia unavyoiona the way inavyokuwa na mtu wao, unaona kabisa hapa hii familia hakuna shida. Na hapo unapoingia kwenye ile changamoto unavyokuiona na familia ilivyo. Yaani automatically kwanza unapigwa, lakini sio peke yake, nguvu ya kwake pia inaweza ikawa imetoka nyuma. Yaani kwenye familia imetoka
Makucha ndio yanafunguka.
Lakini mtu kama umekaa naye hadi mwaka wa tatu hajawahi kukupiga, yaani kinatokea nini kwenye mwaka huo mwingine?
mbali.
Kwa sababu tulitaraji labda urafiki huo umekuwa sana, yaani mwaka wa tatu ndo anaanza kukushambulia.
Sasa yeye inategemea yuko na watu wa aina gani.
Ndio.
Ndio maana nimesema pia kuna nguvu ya familia nyuma, kuna nguvu ya marafiki pia.
Ndio.
Labda ni mtu ambaye anatoka anakutana na watu fulani, makundi fulani, anaanza kumwambia kwamba mimi mke wangu hawezi kunichezea bwana. Mimi akiletea hivi na hivi namuwasha. Kwa hiyo yeye anatengeneza ile kwamba inawezekana, inawezekana. Na vitu vingi vinachangia. Kuna vitu vya issues za inferiority complex. Mwanamume anajifeel inferior.
Labda mwanamke umesoma, una hela na yeye yuko kawaida, yani hivyo. Kwa hiyo akishakuona kwamba ndani ya ndoa wewe uko hivi, unatengeneza, akiwaambia marafiki zake, mke wangu bwana hivi na hivi, wewe vipi, piga, atakaa sawa huyo. Kwa hiyo inferiority complex inamfanya pia mwanamume ajione kwamba anatengeneza ile defense mechanism kwamba wewe usinichezee. Kwa hiyo inaweza kusababisha kwamba kuna kupiga pia vile.
Asante. Asante. Haya, Bwana Ernest, tupatie kidogo hapa. Wengi wanatamani kufahamu kisa chako kama unaweza ukakisummarize, na kuna wengine hawaamini kabisa kama umewahi pitia ukatili huu ikiwemo wa kupigwa.
Ni kweli mimi mwenyewe kwanza ni muhanga wa ukatili wa kijinsia, na ndo baada ya kupata huo mtikisiko ikanipelekea kushirikiana na wanaume wenzangu ambao tayari tulikuwa tukikutana katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kubadilishana mawazo, masuala ya changamoto zinazotukabili kwenye maisha yetu ya ndoa. Kwa hiyo baada ya kuona tatizo hilo ni kubwa la wanaume kunyanyasika na kupigwa na wake zao, tukaona kuna haja ya kuanzisha shirika, ikiwemo mimi mwenyewe. Lile jambo nalifanya na nilikuwa nalifahamu kwamba mimi mwenyewe nimeshapigwa tayari.
Hapo kwako sababu hasa wewe ilikuwa ni nini?
Sababu ya kupigwa? Okay. Labda nirudi nyuma kidogo. Ni kweli mimi nimeishi na mke wangu kwa muda wa miaka 4.
Ndiyo.
Lakini nilifurahi na ndoa yangu kwa muda wa miaka 2. Kutoka pale sasa vilianza visa na mikasa ambayo hata sijui vile visa vilikuwa vimetokea wapi. Kwanza kabisa ili kupata haki yangu ya ndoa ilikuwa ni ngumu sana kwa kweli, mpaka nilikuwa najiuliza maswali.
Changamoto.
Hivi haya mambo ni mimi ni wa kwanza nafikiri kupitia, kumbe sio. Kuna watu ambao tayari walishapitia hayo mambo. Kwa hiyo haki yangu ya ndoa ilikuwa ni ngumu kupata, na hata ukizungumza ukimweleza hakusikilizi. Na endapo kama kwa sababu mko wawili sema labda nijaribu kutumia ile kufosifosi sana, labda yawezekana nikafikiriwa, ndo pale sasa inatokea vitu kama hivyo. Sasa unakula kipigo kama kawaida, na sio kipigo cha kawaida, unapigwa kweli kweli.
Kwenye katikati ya malumbano.
Ambia wewe
Yaani mtu anajiuliza ugomvi wa yani wa mke, mume kupigwa.
Sipati picha mwenzenu.
naam.
Yaani mimi ukiniambia mume kapigwa, yani nahisi kama vile mimi nigombane na mdogo wangu alafu wapo wazazi. Kwa hiyo nakuwa yani yeye ndo anarusha ngumi tu, alafu mimi nasema mama unamuona? Yaani inakuwaje? Yaani wewe unaona kuwa ni kweli na umejizatiti anakupiga au yani inakuwaje?
Au mnapigana
Ni kweli kabisa. Yaani kwa mfano mimi malezi ambayo mimi nimepitia, si kwamba sio masuala haya ya kupigana pigana, yani siyawekei mbele.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupigwa, mimi nilipokuwa nikipigwa na mke wangu, sasa nilikuwa nasema kwamba yeye ndivyo alivyopitia, ndivyo alivyozaliwa, na ndo kama ulivyosema mama amesema hapo, kuna wanawake wengine wamezaliwa wako hivyo, wana mshipa wa kupiga, na yawezekana hata wameathirika nao pia kisaikolojia kwa ajili ya kupiga tu.
Ndio. Ndio.
Yani wewe anaona yeye kupiga ni sahihi, kupiga ni sehemu ya maisha. Lakini kwa mimi ilikuwa kupiga sio kuna nini, kupigana wala sio sehemu ya maisha yangu, sipendi. Ila yeye sasa kwa sababu ndivyo alivyo, natural yake iko hivyo, kwamba yawezekana hata yawezekana alipokuwa hata akisoma huko shule, yawezekana tayari alikuwa anawapiga wenzie vile vile.
Okay. Na hapo Ernest usaidie, wakati mpo katika ile hadhi ya uchumba, yaani kwenye mazungumzo yenu uliwahi kunusa ile harufu ya kwamba yani anatumia neno mimi yani kama naweza nikakupiga au tunaweza tukapigana, yaani hicho kitu uliwahi kukinusa?
wababe
Kwanza yule mwanamke alikuwa mpole sana yule. Yaani nilipokuwa naanza naye mahusiano alikuwa mpole kweli kweli, yani kwanza hata hiyo sidhani mimi mwenyewe nilisema huyu sitaweza kunyanyua hata kama labda niwe na matatizo ya afya ya akili.
Ndio.
Sitanyanyua mkono wangu kumpiga hata siku moja. Kwa upole huu alionao.
Ndio.
Kumbe ilikuwa ni mwanzo tu tunaanza.
ekta.
Lakini kipindi niko naye alipoanza mahusiano na mtu mwingine, ndo tatizo hilo lilianza.
Nacheka kama mazuri. Ndio. Okay.
Ndo aliyempa kiburi yule.
Sasa nafikiri alikuwa anatafuta sababu sasa ya kuweza kufanya nini?
Ndio.
Kuweza kuachana na mimi kwa mtindo huo, kwa sababu vingi nimeshavipata. Anaondoka, mfano anaondoka siku 3 4.
Na hapo Ernest utusaidie.
Nilikuwa kwa shangazi yangu kweli.
Tuache na hiyo nani. Lakini utuambie, yani siku ya kwanza kama mwanaume umepigwa, yani hali ilikuwa vipi?
Mimi nimepigwa mbele ya mtoto wangu kabisa, mtoto wangu mtoto wangu kumzaa mwenyewe, mtoto wangu mwenyewe wa kwanza wa kiume yuko pale na anashuhudia baba anapigwa makofi pale.
Siku ya kwanza.
Na baba na mtoto ametulia, ameinama kwenye mlango anajiuliza maswali. Nini kinaendelea hapa?
Lakini mimi nilipuuza lile jambo na nikaondoka eneo lile la tukio. Niliondoka. Na sababu ya kupigwa,
Uliondoka ili kuepusha shari au uliondoka ili usije ukaugua?
kwanza nikueleza sababu ya mimi kupigwa pale. Mimi namuuliza, wewe wiki moja huonekani hapa nyumbani, mimi nakaa na mtoto, ulikuwa wapi? Kwa sababu kwa babako mwenyewe nimepiga simu, amesema wewe haukuwepo.
Ukala kichapo.
Wewe unanitakia nini maisha yangu? Wewe ukishaona namna hiyo maana yake jiongeze. Tafuta mwanamke mwingine wa kukaa naye. Kwani wewe unaning'ang'ania mimi? Wewe mambo yote unafanyiwa bado tu jiongeze. Sasa lile jambo kwa kweli mimi liliniuma sana. Na mimi kama binadamu nilizungumza kama maneno ya kibinadamu. Lakini yeye sasa alivyoona sasa mimi nimezungumza maneno ya kibinadamu, basi nashangaa akaingia kwenye mwili wangu.
Ndio hasira zikampanda.
Tena alinivuruga kweli kweli.
Haya.
Pole sana mzee wangu.
Alinivuruga kweli kweli.
Unakosea kuvurugwa.
Mama Victor.
Alikuwa ajitetei
Nafikiri nilipata hata majeraha, nilienda hospitali nikatibiwa nikapona.
au ulikuwa ujitetei?
Mimi kwa kweli kujitetea nimeshindwa. Kwa sababu kama mtu anakuja mzima mzima kweli wewe utajiteteaje?
Pole sana mzee wangu. Mimi hicho kikombe
Sina sukuma tu na
Swali langu lilikuwa ni
Alikuwa na nguvu.
Mpaka TV imedondoka pale.
Alikuwa na nguvu kuliko wewe.
Yule ana nguvu.
ndio wale mabondia toka tumboni.
kwa hiyo ushauri.
Naomba nianze kusoma ujumbe wa watu hapa, lakini Mama Victor nikimaliza uje utusaidie.
Ndio.
Alichozungumza dada yetu hapa na ambacho experience amesema uzoefu alionao sio mwaka wa kwanza, sio kwenye uchumba, miaka miwili mitatu mtu anaanza. Tulichomsikia baba yetu Ernest naye anasema vivyo hivyo ni baada. Mama Victor utakuja kutuambia mimi nitamjuaje huyu kama ni mpigaji? Mwaka wa tatu hadi umefika inakuwaje na ndo unaanza hapo vipigo vinaanza? Utatujuza hapo. Acha nisome hawa wanajopo waliopo nyumbani. Anasema Mesna David, asanteni sana kwa kipindi kizuri chenye mafunzo na kuelimisha. Huyu ni Sanasibu Ngereza kutoka Lushoto, Tanga. Asante, wasalimie hapo Tanga. Huyu anasema jamani, ndoa bila vipigo inawezekana, lakini shida inakuja pale ambapo masikilizano yanapotea, hasa kwa wake zetu hawa. Mfano, anakopa bila kumshirikisha mume wake. Anasema mwisho unakuta wanakuja kubeba vitu ndani, hapo ndipo vipigo vinahusika. Anaitwa Benson akiwa Mbeya Rungwe. Benson, hakuna sababu ya kupiga hata kama amebeba vitu. Naitwa au ni kweli si hakuna sababu ya kupiga. Tutakuja kuhitimisha hapa eh. Naitwa Dickson Robert wa Lunzewe Geita. Ukweli ndoa bila kipigo haiwezekani. Haiwezekani na mimi nasema. Anasema kuna baadhi ya wanawake bila kupigwa wanahisi hawapendwi. Mimi hadi huwa ananiuliza mbona nakuchokoza haunipigi, na maana haunipendi basi nipige. Anasema kwa hiyo ndoa bila kibao haiwezekani. Karibuni Geita.
Kabila gani?
Hapana, kama mnapiga siji.
Geita.
Kama mnapiga siji. Anasema kuna vipigo vingi, naomba ufafanuzi. Alishatupa ufafanuzi Mama Victor. Huyu ni Jacob Uswege. Asante Jacob. Anasema je, kupiga ni moja ya afya ya akili au saikolojia? Jacob anauliza tena. Haya, tutapata majibu hapa. Naitwa Dickson Kazola wa Musoma Majita. Anasema ndoa bila kipigo haiwezekani. Anasema kwa sababu jamii nyingi tunachukulia kitendo cha kulipa mahari ni kama umemnunua huyo binti. Basi utaachaje kumwajibisha kwa kile ulichonunua?
Musoma hiyo.
Anasema hii itawezekana kama tu hakutokuwa na ulipaji wa mahari. Vipigo vitaisha kabisa. Kitu unachokimiliki unahisi utakipiga. Si neno. Kanyerere kutoka Geita Gold anasema ndoa bila kipigo haiwezekani. Anasema kwa mimi umri wangu huu sijawahi mpiga. Naona anasema inawezekana. Okay, sawa. Anasema inawezekana. Anasema kwa mimi umri wangu huu sijawahi kumpiga mke wangu miaka 10 sasa kwenye ndoa, hivyo inawezekana kuishi bila kumpiga. Asante sana maua yako Kanyerere, na turudi kwa Mama Victor. Umewasikia watazamaji walichokisema na utujibie hapo imekuwaje tumeona ni miaka 3 na 4 huko inaendelea. Karibu.
Asante. Kwanza cha kwanza katika uchumba wanasema huwa kuna mapenzi pressure. Kuna vitu vingi sana vinajificha. Yaani moyo wa mtu ni kichaka. Ndio maana zamani wale nao zamani sio walikuwa wanafanya utaratibu gani? Wanachunguza sana wale wazee familia ya kwenda, lakini bado ukienda unapigwa. Si ndio zamani kwa wanapiga. Sema huyu kijana hii familia ni nzuri, utakaa vizuri mwanangu, unapelekwa hata hujampenda. Kwa sababu wazazi wamempenda, wameisifia. Alafu naikuta sasa walichokisifia sicho unachokikuta. Unakuwa mtumwa wa ndoa. Hilo ni somo lingine. Ila tutazungumza kuna kupiga kwa asili, kwa sababu ulivyolelewa unaona.
Shida inakuja hapa, watu wengi hawana elimu ya mahusiano au hawana elimu ya ndoa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa kwa nini hivi mtu we hivi unaweza ujipige?
Hata siku moja.
Unaweza mguu, unaweza ushinda una, yani upige upige utafute na mwiko ujipige kweli.
Hata siku moja.
Sasa Mungu aliyeumba ndoa anasema ukioa umejiunganisha mnakuwa mwili mmoja. Anasema mpendaye mkewe ajipenda mwenyewe. Ukimpiga maana unajipiga mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa ile ya mwenyewe hata waijui. Ndio maana huyu anauliza kitu nilichokilipia mahali na achaje kukipiga.
Kukiadabisha nasi.
Ndiyo ndio twende kwenye lugha ya kukipiga kikikosa. Ni kosa gani? Kwa sababu gani? Unaona watu hawana elimu eh? Ina maana kutatua jambo linatatulika kwa kupiga au linatatulika kwa mazungumzo.
Kwa mazungumzo.
Mimi unipendi, tuambizane nimekuchoka. Tuambizane tu kwamba we ni brother sasa, we sio mpenzi. Mimi nikikaa hapa nitakuuzi. Ndani mwangu lishatoka kwa sababu una hili, una hili, una hili. Kumbuka hata mtu kutoka nje ya ndoa na yeye ukimuita atakuwa na sababu. Yaani akose sababu. Akikosa sababu inakuwa sababu ya kwamba ana asili ya uhuni, nayo ni sababu tayari. Hata kama mume angekuwa anamtosheleza kwa vitu, kwa hali, kwa mapenzi, ila asili ya mume, manake sisi tunasema hivi, kuna nguvu inayomiliki isiyoonekana na macho inayomsukuma kutoka kwenye ile ndoa, si ndio? Hapo sasa ndio tunafundisha kuanzia hapo kwa upande huu, umeona, yani wa kidini. Sasa lakini tunapokuja kwa upande wa raia, watu wote, watu wengi hawana elimu ya mahusiano.
Mama Vicky.
Kwani kwa mfano mtu ukimwangalia hivi unaweza ukafikiri ni mpole, kumbe ni mkimya. Umeona?
Ndio.
Ehe. Alafu kuna mwingine anakuwa mpole, anakuwa actor saa hiyo ili akupate. Umeona? Na huenda yule alichokitazama, wewe nakutolea mfano, alichokiona kwa huyu alivyoingia kwenye ndoa hakukipata. Sawa? Au huenda hata na yule aliyemfanya atoke, kwa sababu ni miaka michache, huenda walikuwa wamekuazana, akaolewa na huyu kwa kumkomoa yule. Sasa kaja huyu, kumbuka mtu akiwa na mpenzi kwenye kichwa anakuja akioa analinganisha. Mnanisikia, tena mnitazame nyinyi ambao mnapiga watu na mnaingia kwenye ndoa. Heri kama mtu umpendi kutoka moyoni, heri umwache. Na waambieni ukweli, utaumiza tu. Yaani utaumiza. Ya, sikiliza, asili ya ndoa asili yake ni love.
Upendo.
Ni kupenda. Unajua mtu akikupenda hata akikusogelea hivi unamsikia. Sasa ukiolewa na mtu umsikii kwa sababu uliyekuwa unamsikia amekuuzi, amekuumiza. Kumbuka hasira waga ina mwisho. Sasa umekaa kwenye huyu utaona labda vipungufu, utaona vinani, visingizio fulani. Sikiliza, upendo unakaa ndani ya nafsi, huku moyoni. Nafsi zile zikiungana, huu mwili huwa unafata. Sikia, kama huyu baba alikuwa anasema alikuwa hapati unyumba, sikia, alikuwa amsikii. Maana hata akimgusa agusike, anakuwa amegusa. Yaani mimi kukusikia wewe ni kwa sababu ndani huku, yani umo mwili, nafsi huwa inatoa elimu kwenye mwili kwamba huyu anayekuja kukugusa ni mpenzi. Ndio pale hata kabla hajakufikia mtu unasikia hali fulani ya msisimko, ni kwa sababu nafsi imetoa nini?
Taarifa.
Hivi mnanisikia? Imeutafsiri mwili, wewe huyu sio dada, huyu sio kaka, huyu ni mpenzi. Mwili unaitikia oh, ndio pale unasema. Sasa anayekuja ni mume, lakini nafsi imefanya nini? Imejikunja. Wewe uniambie mnaishije?
Kazi ipo.
Kwa hiyo Kwa hapo ndo nataka kwa hiyo sababu ya mke kumpiga mume au mume kumpiga mke
Ni mapenzi yameisha.
Hampendi.
ni mapenzi. Lakini wapo wengine wanapigana ila upendo upo, kwa sababu baadaye huyu anaenda huku anaenda huku, wanakumbukana.
Wanarudiana.
Ndio tunataka kujua hapo.
Asubutu. Hivi unajua maana ya kupenda?
Eh?
Haya, ukimpenda mtu na kuambia huwezi kumuumiza, huwa ni hasira za ku ngoja. Wewe hujawahi kupenda wewe? Yaani ni hivi, hivi hujaonaga, yani mtu mfano kwenye uchumba, yani mimi fulani, yani akija jana sijamuona, nimempigia simu kanyamaza.
Seminari.
Na leo akija tu namwambia tuachane. Akitokea hapo, wow baby, usiniambie. Alafu vile vya kuachana vinaenda vyenyewe ndani huku.
Vinaisha.
Vinatetea vyenyewe mwisho. Sitaki. Wenyewe sema kupigia simu umejifanya, baby sikiliza, mimi ujue nilichelewa, afu simu sio nilikuwa nimeiweka wapi. Mimi ndio nishasema. Yaani tunani?
Kwa hiyo
Haumalizi sentensi, umalizi sentensi.
kwa Mama Victor, ukiona kuna element ya udalili yoyote ya kipigo, jua hapa mapenzi yameisha.
Asante.
Dadi nakwambia hivi sio yalikuwa hayakuwepo.
Asante. Tunaye mwanajopo mwingine kwenye njia ya mtandao, David.
Kwa njia ya mtandao tunaye Dr. David Mapunda kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Huyu ni mwandishi wa maudhui ya ndoa na kitabu ambacho alikiandika kinaitwa Kitabu cha Ndoa Taasisi Ngumu. Ndoa Taasisi Ngumu Inayochukuliwa Poa. Dr. Mapunda, kama unatupata, karibu sana.
Asante sana Warungi,
Ndio, umekuta mjadala unaendelea na wewe tuendelee humo humo.
Warungi, habari za studio.
Habari za studio ni njema sana na kuambia kwamba umekuta mjadala unaendelea, kwa hiyo tuendelee hapo hapo. Unaposikia swala la vipigo kwenye ndoa, na wewe kwa sababu unaandika maudhui ya ndoa na umekuwa ukifundisha kuhusiana na masuala ya ndoa, mara nyingi sababu zinakuwa ni zipi? Kwa sababu Mama Victor hapa ametuelezea swala la upendo, lakini kwako huko sababu pengine umebainisha zipi?
Labda niseme tu, unajua haya mambo ni magumu sana kwa sababu kimsingi hakuna mvulana au msichana asiyejua sifa sahihi za mtu anayetakiwa kuwa kwenye ndoa. Changamoto kubwa tunayokabiliana nayo ni kwamba kuna watu hawana zile sifa na badala yake wanaamua kujivisha kwa muda kwa ajili ya matumizi ya kuvutia ili waweze kuingia kwenye ndoa. Sasa unaona hata mwenzetu aliyekuwa anashuhudia hapo, ndugu yangu Komba, anasema miaka miwili ya kwanza ilikuwa iko okay. Kwa nini iko okay? Ni kwa sababu hicho ndicho kipindi ambacho mwenza wake aliweza kuhimili kuigiza zile tabia ambazo Komba alivutiwa nazo. Lakini sababu kubwa kabisa ni hiyo kwamba watu wanaingia kwenye ndoa wakiwa sio halisi, wanaingia na tabia ambazo zinatakiwa kwenye soko, lakini muhusika mwenyewe anajijua kabisa kwamba hizi sio tabia zangu za asili, na ndio maana hakuna ndoa inaanza kusumbua mwanzoni. Lakini niseme tu kwamba vipigo wakati mwingine, kama alivyosema Mama Victor, kuna watu kutoka kwenye familia. Manake mwalimu wa kwanza wa wanandoa ni baba na mama, mwalimu wa pili ni jamii, mwalimu wa tatu ni viongozi wa kidini. Sasa kwenye familia ilikuwaje? Mtoto aliwahi kuona wazazi wake wakigombana au la? Hilo pia linaweza likachangia. Lakini pia wakati mwingine kwenye masuala ya ndoa tuna changamoto kubwa sana ya kujadili sababu ya pili, secondary reason or secondary fact, kwa sababu sababu ya kwanza inakuwa haisemi. Kwa mfano, unaweza kupokea shauri, mtu anasema mume wangu au mke wangu amenipiga, lakini hili ni sababu ya pili. Sababu ya kwanza ilikuwa ni nini? Mimi nitawaambia, kwa mfano, mtu anaweza akawa mwanamke amechelewa kurudi kutoka nyumbani. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni mama kuchelewa kurudi kutoka alikokuwa. Sasa anapoulizwa, majibu anayoyatoa ndiyo yanayoweza kuamua hatima ya kosa alilolifanya, kwamba aidha liishe au liendelee. Kwa mfano, tuseme mama amechelewa kurudi kutoka alikokuwa, baba anamuuliza mbona umechelewa saa 4 sasa hivi usiku, ulikuwa wapi? Wapo wanawake wanaweza kugawanyika. Kundi la kwanza, mwanamke anaweza kusema mume wangu, naomba unisamehe, nilikuwa saluni, umeme ukakatika, foleni ilikuwa kubwa, nikajaribu kutafuta simu ikawa haipatikani. Huyu ni tofauti na mwanamke atakayejibu kwamba nawe sasa umezidi. Wewe unafikiri saa 4 usiku maanake umeshaanza kufikiria vibaya. Sasa mimi kuchelewa tu saa 4 nimekuwa kuku niingie saa 12. Now you can see hoja ni moja, kuchelewa kurudi nyumbani. Lakini majibu ya mawili haya tofauti yanaweza kuamua Yanaweza kuamua kesho ya hili kosa kwa viwango tofauti kabisa. Kwa hiyo wapo watu wanaopiga wenzao kwa sababu ya kuwa provoked. Kuna kosa la kawaida kabisa limetendeka, lakini reaction baada ya kushirikishwa lile kosa ndio inayoamua habari ya kipigo au kesi ife. Lakini kuna watu wanapiga wenzao kwa sababu ya kutaka kudhihirisha ubabe, na hii tabia ni common sana kwa wanaume, kwamba anafikiri akimpiga mwenzie ndio anathibitisha wanaume wake kwenye hiyo familia. Lakini jambo la tatu, kipigo wakati mwingine ni namna ya kumaliza maumivu yaliyotengenezwa ndani ya mtu. Binadamu kwa kawaida akiwa ameumia, ana kitu anafanya ili aweze kuondoa maumivu yake. Wapo watu wanalia, wapo watu wanaongea, wapo watu wengine wanapiga kama sehemu ya kuondoa uchungu alioubeba ndani ya moyo wake. Kwa hiyo sababu zinaweza zikawa nyingi sana, lakini mimi ungeniuliza kwa uzoefu nilionao wa kusikiliza mashauri ya ndoa, mara nyingi sana kipigo kinajadiliwa kama kosa la pili, sio kosa la kwanza. Kunakuwa na kosa ambalo limetokea, alafu maelezo ya lile kosa, namna mtu alivyo react baada ya kushirikishwa lile kosa, ndiko kunakoibua vipigo. Lakini mimi sijawahi kuona kipigo kama kosa la kwanza.
Asante sana.
Asante dokta.
Haya, sawa. Tunaambiwa hapa kuna kionjo kidogo, na wakati tunaenda kwenye hichi kionjo, naomba nisome ujumbe wa Mwalimu Musa Masanga kutoka Ludewa Njombe.
Ndio.
Anasema amefurahi kumwona Mama Victor, lakini anasema kipigo ni sehemu ya ndoa. Anasema mwanaume anayempiga mke wake katika ndoa ni kwa sababu anampenda. Upendo unaambatana na kipigo, lakini kipigo hiki kiwe katika muktadha wa kuonya na sio kujeruhi. Naomba tupate kionjo.
Hapo unachora wapi mstari wa kwamba hapa naonya, hapa najeruhi?
Naomba tupate kionjo. Kashasema huyu na anakusalimia Mama Victor.
Asante, asante.
Na mama ya watoto nyumbani kivumbi na jasho, nyumbani hapaliki wala palaliki, kisa na mkasa paroko sielewi. Naleta mashitaka kwako baba paroko,
Sasa ni wakati tunasikiza hicho, naomba niwasomee mwingine huyu.
Ndio.
Anasema Mama G huyo ni wa Nigeria. Amependa muonekano wako. Kama Nigeria vile.
na mama ya
Mama Victor, nilikwambia
Haya, huyu ni Mama Victor wa Tanzania, Dar es Salaam jamani. Haya, anasema huyu aliyeuliza hili swali, lakini anasema mwanamke kupigwa na mume wake ni swala la mapenzi na linasaidia sana kufanya ndoa idumu.
sielewi,
Ila mume kupigwa.
Ndio maana ndoa za zamani zilikuwa hazivunjiki mpaka kifo. Kamaliza, kaweka na nukta. Huyu anasema vipigo vingi kwenye ndoa ni vya kujitakia. Baadhi ya wanawake wanakuwa wajeuri kupita viwango vya ujeuri. Anasema mwanaume hawezi kubishana na maneno na vijembe. Huamua kujihami kwa kutembeza vipigo. Anasema utii ni silaha kubwa sana kwa mwanamke.
haki yangu ya ndoa ni paroko nitetee,
Wewe unaleta vijembe, mimi na misuli. Wewe si una mdomo, mimi na misuli.
semeshe
Tukutane pale, niko Ubungo.
napigwa kipenzi
Ndio.
Haya, muda wetu nao sio rafiki kabisa, tumebakiza dakika chache tupate maneno yao ya mwishoni mwishoni hapa ya juu sana sana juu ya suluhisho.
Ndio. Tuje kwa Bi Mariam kweli. Hao ambao wamekuwa wakija labda mnazungumza nimepigwa na mume wangu, utugusie kidogo sababu zao nyingi kama zinajirudia, alafu utupe suluhisho huwa mnafanya nini? Ndoa ivunjike, kila mtu aondoke, ama suluhisho huwa ni lipi? Kwa kuanza na hizo sababu kidogo.
Sababu mara nyingi ni hivyo hivyo mdomo. Yaani mtu, wanawake hawakubali, yaani hakubali kuonewa, naweza nikasema.
Ndio. Ndio.
Kuna ile hali ya kuonewa, labda mume atakuta amerudi asubuhi, hataki kuulizwa kwamba umetoka wapi. Hataki kuulizwa kwa nini umerudi asubuhi, kwa nini mwanamume hataki kuulizwa. Mara nyingi na wanawake hatuulizi vizuri. Yaani utakuta hasira zimekushika mpaka kuna pambazuka, mwenzangu yuko wapi? Anaporudi huwezi ukamuuliza kwa ustaarabu kwamba ulikuwa wapi. Hasira, yani unamuuliza kwa hasira. Na kwamba amerudi labda ameshalewa, lazima utaambulia kipigo. Na mara nyingi wanawake wanaopigwa haianzi leo. Yaani madhara ya kupigwa kusema hayaanzi leo. Lazima amekupiga kimya, umenyamaza siku ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka inakuja kufika mwisho umeshaumia na nini, inakuwa ushapigwa sana. Yaani mtu ameshakufa, ameuliwa na mume wake, amemuua, amemchoma sio na mkaa, sio huko nyuma ya nyumba, lakini hakuanza siku ile ile akampiga siku ile akamchoma na mkaa. Ashampiga kidogo, ashampiga hivi, ashamuumiza, ashampeleka hospitali siku moja yakaisha nini, mpaka inakuja kufikia stage ile ni kwamba tayari alishapigwa sana huyo mtu mpaka kufika ile hatua. Lakini mara nyingi kwenye kupiga ni ile mabishano.
Yaani hakuna mtu aweza karudi akakupiga pa, kuna mabishano yanatokea kidogo kidogo, mwisho wa siku unakuta umepigwa. Ni vitu kama vitu.
Na huwa mnashauri nini sasa? Yaani kipi kifanyike ili kipigo basi kisiwepo na pengine ndoa iendelee taratibu?
Huwa tunaangalia na kosa na historical background.
Ndoa iendelee unasema David?
Eh?
Eti kwenye kipigo ndoa iendelee?
Akibadilika inaendelea.
Inaweza kuendelea.
Yule mpigaji akibadilika na
Kweli?
Inaweza kuendelea kwa sababu gani?
mpigwaji, yani hapa wote.
Kuna mtu anaweza kaa anampiga mke wake sana, lakini ukiangalia, ukikaa na mume wake kuongea naye, historical background alivyolelewa, alilelewa akimuona baba anampiga sana mama. Yaani ana ile mentality kwamba mwanaume ndivyo alivyo. Anakuwa hivyo, anakuwa hivyo. Mwingine amelelewa na babu na bibi, hakupata malezi yale ambayo yanastahili. Kwa hiyo aliachwa hivyo kama chokoraa, akaishi, baadaye akaja kuwa mkubwa akaoa. Kwa hiyo ukiangalia historical background yake, hakulelewa katika ile misingi inayotakiwa. Akipata mwanasaikolojia akakaa naye vizuri, akamueleza vizuri, akamuelewesha taratibu, akaelewa, akabadilisha ile mentality yake, wanabadilikaga.
Huwa wanabadilika hawa. Asante. Haya, Bwana Ernest, tujuze kwako wewe, unaona suluhisho ni lipi? Maana imeonekana watu wanataja hapa sababu, mtu anakujibu kwa hasira, anakupandisha hasira, yani kama ni kukukosoa kukosoi vizuri, kwa anakupa hasira za kupigwa. Wewe suluhisho unaona hapa liwe ni nini? Na kwako wewe ndoa yenye vipigo iendelee?
Kwa kweli ndoa yenye vipigo isiendelee.
Asante, asante, nimepata hatimaye mshirika.
Ndoa ya vipigo isiendelee, lakini mimi kama rais wa wanaume wanaonyanyasika na kupigwa na wake zao, mimi natoa wito kwa wanaume. Kwa sasa wanaume wengi sana wako magerezani, wamefungwa kwa sababu ya kuto wao anza kuripoti matukio ya kikatili mapema. Akishatangulia mke dawati la jinsia akisema mimi nimepigwa, hata kama aliguswa, wewe ukifika pale, vua mkanda, vua viatu, unaingizwa ndani. Kwa hiyo wanaume wanapoteza kazi, wanapoteza uhalisia wa maisha yao mtaani kwenye zile shughuli zao za kawaida kwa sababu ya migogoro kama hii. Kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kuwa, yani kwa mfano kama mimi nilikuwa mwepesi, nilivyofanyiwa tu ukatili nikakimbia kabla hajawahi yeye. Kwa sababu ukifika dawati la jinsia kivyovyote vile, hata kama limejengwa katika mfumo wa mama na mtoto, wanaona aibu. Wale wahudumu wa dawati wanaangalia chini, sema huyu bwana kama kaja hapa. Yule akija analetewa barua, akishaletewa barua pale, akifika pale haki inatendeka. Kwa hiyo naomba sana wanaume, msikubali kutoa misuli yenu kuwapiga wake zenu.
Asante. Asante.
Mnapoteza kila kitu, haki zako zote za msingi zinapotea. Kwa hiyo sisi shirika letu kazi yetu ni hiyo, kuhakikisha wanaume walichonacho wabaki nacho.
Asante.
Kwa sababu ukishapelekwa dawati, ukienda kwenye masuala ya ugawaji wa mali mlizotafuta, wewe unaenda kuwa nyuma kwa sababu ya uzembe.
Na unisaidie kwa sababu muda japo umebaki kidogo, lakini utusaidie kitu. Yaani mwanaume ambaye ambao umekutana nao na wakakiri kwamba wamepigwa na wake zao, anageuka na kuwa kiumbe cha aina gani? Yaani mwanaume aliyepigwa afu kapigwa na mkewe.
Kwanza kabisa kwa sababu akili yake inaeleza kwamba akisema ni haibu, anaamua kukaa kimya.
Ndiyo.
Kwa hiyo shirika limeamua kuwaondoa kwenye haibu na kuwaweka katika hali ya kawaida kwamba kupigwa ni sehemu tu ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo anayefanyiwa ukatili ni mtu yoyote. Lakini wanaume walikuwa wao hawasemi, alafu wanaamua sasa kutumia ile kujishughulia sheria mkononi.
Asante.
Yuko tayari hata mchome moto mkewe amuue. Sasa matokeo yake yeye anakuja anapata matatizo.
Asante.
Hata kama alikuwa yeye amenyanyasika, lakini hamwezi sasa, namchukulia timing sasa, alipize hapo akimbia, sasa inakuwa haipendezi.
Shukran.
Kwa hiyo wanaume wamepoteza mali kweli kweli.
Asante kwa kutokuripoti.
Wako magerezani, wamekimbia kwa sababu akishampiga anakimbia, akimbia mali zote zile mke anakuwa atakuwa uzembe tu.
Asante. Asante sana. Haya, Mama Vic.
Nguvu tunazo, sio kwamba hatuna, tunazo sana, lakini sasa kwa sasa kwa mama na mtoto sisi tujisalimishe wenyewe
Ila Shukran,
Okay.
kwa kuripoti matukio ya kikatili.
shukrani sana Bwana Ernest. Asante. Mama Victor, naomba na wewe unapopigilia msumari tumsikilie huyu kwa makini. Samuel Magafu kutoka Geita anasema ndoa bila vipigo inawezekana kwa sababu mwanamke kupigwa kunatokana na kinywa cha mwanamke. Siku zote hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu, na visababishi kwenye ndoa vinavyochochea hasa ni midomo ya wanawake. Anasema usalama wake ni kutunza anachotamka. Inawezekana kutoka kwa mwanamke ndiye aliyekosea, kutoka kwa mwanaume ndiye aliyekosea, lakini inategemea aliyekosewa sasa ujumbe ambavyo anaufikisha ni mazingira gani. Anasema kwa hilo sasa yeye ndo anaona ndio maana vipigo huwa vinatokea.
Asante. Kabla tujaje kwa Mama Victor, tumalizane na Dr. Mapunda kwa njia ya mtandao. Dr. Mapunda, hapa utusaidie kwa sababu hivi vipigo vipo na kuna wanandoa pengine wanafuatilia sasa hivi na wamewahi kupigana au kuamkia leo wamepigana.
Unaweza ukaweka dawa gani walau waokoe kilichosalia, waone waachane na vipigo na upendo uzidi kutawala?
David, jambo kubwa kwanza ni kuelewa kwamba mwenza ni kitu cha thamani. Maandiko matakatifu yanasema apataye mke amepata kitu chema. Sasa kama ni kitu chema, maana yake hata namna ya kukitunza lazima iwe ya tofauti, kwa sababu kitu chenyewe ni chema. Na hao watu ni wajabu sana. Unakuta mtu anaweza akapiga mke, anaweza akapiga mume, lakini hata siku moja hawezi kuchukua jiwe akarushia TV yake. Yaani kwa namna nyingine ni kama vile anaona TV ni kitu chema kuliko mwenza wake. Lakini cha kwanza kuliko vyote ni kutambua kwamba ukipata mwenza umepata kitu kilicho chema. Hicho ndio cha kwanza. Lakini cha pili ni kila mtu kutambua nafasi yake. Unajua mambo haya ya ndoa ni two way traffic, kwamba kila mtu anao wajibu, na pale ambapo mmoja anatokea amefanya kosa, awe mwepesi kukimbilia kwenye msamaha kuliko kujitetea. Yaani issue ni kwamba kama umefanya kosa lolote, hakuna mtu anaweza akatoka tu akaja akaanza kumpiga mwingine. Hapana, lazima tunaanza na sehemu ya mimi nitakwambia kitu kimoja David, kitu cha ajabu kabisa. Mimi niko na mwenzangu 30 sasa, inafika 30.
Ndio.
Lakini in one time miaka kama 16 iliyopita niliwahi siku moja kumpiga makofi. Sikuwa na hiyo agenda. Nilikwenda tu nikapozi kitu fulani kwake. Lakini namna alivyokipokea, namna alivyo react, nikajikuta nanyanyua mkono wangu na kupiga makofi. Lakini baada ya hapo na kukaa
Oh.
na kuanza kujadiliana kwa pamoja, na from there hatujawahi tena kuingia kwenye mgogoro. Kwa hiyo kikubwa sana ni watu kutambua kwamba kwanza jambo hilo sio jema. Unampiga mtu ambaye anabeba maisha yako. Wewe fikiria kwa mfano mke David leo hii akiamua kumuua mume kwa njia ya sumu, anatumia muda gani? Ni jambo la kufumba na kufumbua tu, mume ameshakufa. Kwa sababu maisha ya kwetu ni kama vile tumeyakabidhi kwa mwenzetu, yani mke amekabidhi kwa mume na mume amekabidhi kwa mwenzake. Kwa hilo ni jambo muhimu sana kuelewa kwamba kila mtu awe mkereketwa wa kuona kwamba hii taasisi inakwenda vizuri.
Asante.
Hilo ni jambo muhimu sana.
Asante. Asante sana.
Asante Dr. Mapunda, na asante kwa kuweka sawa.
Haya, Mama Victor, tuhitimishie na wewe hapa.
Mama Victor, tuhitimishe hapa.
Na Roka Sosia tumepata ujumbe wako, Josephat tumepata ujumbe wako, John Nchimbi tumepata ujumbe wako, Yona Masimba tumepata ujumbe wako. Asanteni wengi mmetutumia ujumbe, lakini muda wetu nao sio rafiki. Nasibu kutoka Lushoto tumepata ujumbe wako. Wewe neno lako ni lipi Mama Victor?
Mama Victor.
Neno langu sorry,
Pole.
Pole sana.
neno langu, watu wengi wanahitaji mafundisho.
Ndio.
Yaani ndoa ni maisha ya mtu ndani ya mtu. Nimesemaje?
Maisha ya mtu ndani ya mtu. Neno limekaa kitaalamu sana hili.
Ndoa ni maisha ya mtu ndani ya mtu. Leo ndio hicho nachosema. Nina kipindi kuanzia saa 7 na wanawake na mabinti wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Yaani Mungu amenipa vitu vigumu sana kuhusu ndoa, mpaka nikasema labda nitafute namna ya kuchora ili watu wafike sehemu wajue nini maana ya ndoa anapoingia. Watu wengi sinaona tunahitaji kuwapa elimu, hatuhitaji kuzalisha maswali. Au kwa lugha nyingine tunahitaji kuwapa majibu ya maswali yao. Ujue ndoa imekaa kwa mtindo wa maswali. Manake kijana anapoenda kuoa ana maswali, kwa hiyo anahitaji majibu yanayobebwa na mwanamke. Na msichana anapotaka kuolewa, yani ukimtazama hivi, hata wewe sijui hujaoa sijui bado, ukimtazama hivi msichana ujue kwamba ndani ya kichwa yake ile ana maswali ambaye anajua maswali nilionayo kwenye maisha yangu hayawezi kujibiwa na baba wala mama. Kwa hiyo huyu anaenda kunioa ndiye anaenda kujibu maswali yangu. Maana yake kuna swali moja, mfano na kiu. Ndani huku kuna kiu ya mambo fulani, kuna njaa ya mambo fulani. Yule ana maono, sijui umenielewa? Ehe, ana hisia. Nani atamaliza hisia zangu? Ana maswali. Nina njaa. Biblia inaniambia ndani ya mwanaume na mwanamke huwa kuna njaa. Asipomalizwa njaa yake atakula chochote hata kama ni kichungu.
Sasa umeona hivyo somo. Kwa hiyo kama unaanza kumpeleka kijana ambaye anataka kuwa mume bora, lazima uingize ule ubora ndani, alafu kisha akienda kuishi atauishi ule ubora ambao kawekezewa. Ndoa nyingi tumeoana, msichana hajaingizwa, yani unaenda na maisha ya ujana, lakini unaenda kuishi maisha ya ndoa, lakini ndani yako una maisha ya ujana.
Asante sana.
Si umeona eh?
Itabidi siku moja lije somo hapa David ya kujiandaa kuachana na ujana kuingia kwenye. Asante sana.
Asante sana kweli, asante. Na mimi nilikuwa nimedua napata shule. Mambo yamekaa kitaalamu sana. Jamani, shukrani sana waungwana kwa kufika. Tumepata hicho kidogo, lakini ni kikubwa zaidi. Hii ni Hello Weekend na tulikuwa tukiangalia hapo namna ambavyo ndoa inaweza kastawi bila vipigo. Bila shaka unalo la kujifunza na umelichukua likakusaidia. Hii ni Hello Weekend, punde tu ni habari na Shaban Maulid.
Kumi daima
Azam TV, burudani kwa wote.